Halafu hamasa chap chap, ingieni, ingieni hamasa, ingieni hamasa. Wananchi sogeni, sogeni, shangilieni mwenge wetu huu. Mwenge wa Uhuru hoye! Ubungo hoye! Naomba sasa tusikilizane. Nimesema kepu zote ziondolewe, na kama mama una pochi weka chini ya miguu yako, na kila mmoja hakikishe mikono yake iko sawasawa tayari kushika mwenge. Naomba wote tujiandae kwa hilo. Naomba wote tujiandae kwa hilo. Simu zenu ziwekeni kwenye mirindimo, kwenye mirindimo ili
Na uzito pungufu, low birth rate 2.5 kg kwa watoto chini ya miaka 5 ni asilimia 6.4 na upungufu wa damu kwa wajawazito ni asilimia 0.9. Kuanzia mwezi Julai 2023 hadi Aprili 2024 watoto waliopimwa kliniki ni 1172 na kati ya hao watoto waliokutwa na ukondefu ni wawili, 8 sawa na asilimia 0.7. Jitihada za kupambana na hali hii, wilaya imetoa elimu lishe kwa klabu za lishe 202, baba na mama lishe 79, wanawake wajawazito 3617 kati. Michango ya Mwenge. Mheshimiwa Rais, katika mbio za Mwenge wa Uhuru, wilaya ya Ubungo imefanikiwa kukusanya michango kwa wananchi, wamechangia kiasi cha shilingi milioni 45,325,000 bila senti. Fedha hizi zimechangwa na wananchi kutoka katika mitaa 90 iliyopo katika wilaya ya Ubungo na zimetumika kukarabati barabara. Miradi iliyotembelewa, kuzinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ubungo zimetembelea miradi minne, imeweka jiwe la msingi kwenye mradi mmoja, imezindua miradi miwili na mradi mmoja ni kukagua na kugawa vizimba vya taka. Mradi hii ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 306 milioni 986 laki 622,909.99. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25 250 milioni 259,412.99 ni fedha za mapato ya ndani. Shilingi bilioni 1 milioni 529 laki 5 bila senti ni fedha za serikali kuu na shilingi milioni 280 laki 206 elfu bilioni 280 milioni 206 elfu laki 863,497.0 ni michango ya wahisani. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uongozi wako thabiti wenye dhamira ya dhati katika kuboresha maisha na maendeleo ya Watanzania. Aidha, tunawatakia kila laheri vijana wote wakimbiza mwenge wa kitaifa katika kukamilisha jukumu hili hapo tarehe 14 Oktoba 2024. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wilaya ya Ubungo. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Ubungo, tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Mheshimiwa Hassan Bomboko, Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, mimi Godfrey Eliakimu Mtava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, nakiri kupokea risala ya utii kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Ubungo, na ninakuahidi kuifikisha kwake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Fahari yetu, Ubungo yetu, fahari yetu, Samia mitano tena, wazalendo, wazalendo
Fahari yetu mitano tena, tunasimama na mama.
Tunasema hivi, jukwaa la walimu wazalendo ni jukwaa ambalo kimsingi lipo kwa ajili ya chama na serikali. Jukwaa ambalo limekuwa likisimama na chama na serikali. Ni jukwaa ambalo limekuwa likifanya kazi za kizalendo. Jukwaa ambalo limekuwa likisimamia na kuangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni jukwaa ambalo tunasema hivi, iwe jua iwe mvua, Samia mitano tena, lazima kieleweke. Alipo mama na sisi tupo.
Kauli mbiu,
Samia mitano tena, kazi iendelee.
kauli mbiu, wazalendo,
Kwa vitendo, tunasimama na mama.
uzalendo, uzalendo,
Kwa vitendo, tunasimama na mama.
wazalendo. Asante sana. Kama unavyoona vibe hii ni jukwaa la walimu wazalendo. Kwa kweli kama alivyoongea katibu wangu, sisi tupo kwa ajili ya chama na serikali na tupo tayari kwenye kazi yoyote ile. Sisi ni wazalendo, iwe mvua iwe jua. Wanasema angalia kwamba mvua inyeshe ili tuone panapovuja. Sisi tuko tayari, na kama tunapewa kazi yoyote sisi tuifanye. Sisi tunaifanya kazi hiyo kweli kweli pasipo gharama yoyote. Tupo tayari wazalendo, tunajitoa. Iwe Dodoma tunakwenda, iwe Iringa, Yemi tunakwenda, iwe popote pale, iwe jua iwe mvua, sisi tupo pamoja na mama.
Kwa mjomba sirudi tena mubaya we, kaniacha kwenye kiroba mtu mbaya yule.
Kwa mjomba sirudi tena mubaya we, kanilaza kwenye kiroba mtu mbaya.
Nasema kwa mjomba siendi tena mubaya yule, kaniacha kwenye kiroba mtu mbaya yule.
Kwa mjomba sirudi tena mubaya we, kanilaza kwenye kiroba mtu mbaya.
Nasema kwa mjomba siendi tena mubaya we, kaniacha kwenye kiroba mtu mbaya yule.
Kwa mjomba sirudi tena mubaya we, kanilaza kwenye kiroba mtu mbaya we.
Udole